Ndugu zangu wa Tanzania mahali popote mlipo na watazamaji wote kwa ujumla, hamjambo? Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio katika taifa la Tanzania ili niwafahamishe yale ambayo yanaendelea. Kuna habari ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari, vile rais wa sasa katika taifa la Tanzania Samia Suluhu Hassan ameendewa ghafla na kuadhibiwa. Ameadhibiwa kivipi? Hayo ndio tunaenda kuangazia katika kanda hii. Kulingana na chapisho ambalo limeweza kutumwa linasema hivi: USA, UN and international aid programs cut aid to Tanzania following expose on election killings. Yaani taifa la Marekani, Umoja wa Mataifa na mashirika mengine yale ambayo yamekuwa yakitoa msaada kuelekea taifa la Tanzania wameamua kukatisha mfereji wa kutoa msaada kuelekea taifa la Tanzania kufuatia mauaji ambayo yaliweza kushuhudiwa wakati na baada ya uchaguzi wa tarehe 29 mwezi jana mwaka huu 2025. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Nitakueleza vile hali ilivyo. Kabla nizame kwa undani, shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa wewe ni mgeni na kukaribisha ingia na viatu pasipokuwa na uoga wowote. Ikiwa umekuwa ukitazama lakini bado haujasubscribe, jumuika pamoja na wageni ili msubscribe na kupembeleza. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishwa na kuandikiwa subscribed. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda yoyote mpya utakuwa unapokeza notification ufahamishe kwa Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda, ukimaliza kutazama sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to our analysis. Sasa vile tumesoma chapisho hilo, ni wazi kwamba vikwazo vimeanza kuwekwa, kumaanisha misaada ile ambayo ilikuwa inatoka katika taifa la Marekani, Umoja wa Mataifa na mashirika mengine yalikuwa yanatoa usaidizi kuelekea taifa la Tanzania. Sasa wamekatisha mfereji huu kuhusiana na ile ripoti ambayo iliweza kuonyeshwa katika kituo cha televisheni cha CNN. Kumaanisha yale ambayo Tanzania ilikuwa inafaidika nayo hayapo tena kufuatia mauaji ya kihalaiki ambayo yaliweza kushuhudiwa. Ikumbukwe kwamba wiki jana bunge la Ulaya liliweza kukaa chini na watu 56 waliweza kushiriki katika kura zile ambazo zinapitisha ikiwa Tanzania itaendelea kufaidika na misaada kutoka bunge hilo la Ulaya, lakini kura zile ambazo ziliweza kupigwa 53 ziliweza kupinga, wakakataa, wakasimama imara, haiwezekani msaada uelekezwe katika taifa la Tanzania, huku wawili wakisema wacha tu tutume, lakini sasa wakazidiwa nguvu kulingana na zile kura ambazo ziliweza kupigwa. Wakasema ya kwamba liwe liwalo liwalo na liwe, utoaji wa fedha kwa serikali ya Samia Suluhu Hassan haiwezekani kwa sababu walisimama na kukataa kwamba hawawezi kutoa ufadhili kwa udhalimu, kumaanisha yale ambayo yalishuhudiwa Tanzania hayawezi kufungua mlango kwa misaada katika taifa lile la Tanzania. Nilimuona msemaji wa serikali siku ya Jumapili, yes, ilikuwa siku ya Jumapili jana, Gerson Msigwa akisimama akisema ya kwamba katika taifa la Tanzania makusanyo mengi ya ushuru katika taifa la Tanzania kila mwezi huwa yanarudishwa tu kwa mikopo ile ambayo serikali ilikuwa imekopa, kumaanisha kile kidogo ambacho kinasalia Hakiwezi kustahimili mazingira ya kunufaisha maendeleo ama kunogesha uchumi katika taifa la Tanzania. Kwa hivyo kuna hali hatari haswa kiuchumi kwa sababu mfereji wa msaada umeweza kukatishwa ghafla. Ikumbuke kwamba katika mwaka wa 2026 Bunge la Ulaya lingetuma msaada wa bilioni 399, wakati tunafanya hesabu kwa sababu ni milioni 150 euro milioni. Sasa ukibadilisha kuelekea hela za Tanzania ni bilioni 399, sasa hazipo tena. Kwa hivyo ni jambo ambalo limeleta utata, ni jambo ambalo limeleta shida katika taifa la Tanzania, kwa sababu naona mataifa mengi barani Afrika yanategemea mikopo ili kuendesha shughuli nyingi haswa za kimaendeleo. Ndio unaendea hata mkopo unakabidhiwa ili kujenga maybe reli na masuala mengine ya uchumi hapa na pale, kununua dawa za hospitali, kujenga mabarabara, lakini sasa huenda liwe ngumu. Ndio maana tumeshuhudia mataifa mengi yamekataa kwamba uongozi uliopo mamlakani katika taifa la Tanzania uliweza kulazimishwa ama wananchi waliweza kulazimishiwa uongozi huo kwa sababu hawakushiriki haswa katika uchaguzi ule ambao unadaiwa kufanyika tarehe 29 mwezi jana mwaka huu 2025, kwa sababu siku hiyo maandamano yalitanda kuanzia mida ya saa 4 asubuhi hapa na pale, vituo vya upigaji kura kuharibiwa, kura zikitapakaa kila mahali. Lakini baadaye tukaona tume ya uchaguzi ikimtangaza Rais Samia Suluhu Hassan kuwa mshindi katika kiti cha urais, kumaanisha kwa asilimia 98 akavunja rekodi ya rais yule ambaye ameweza kujizolea asilimia kubwa ya ushindi katika historia ya Tanzania, jambo ambalo haliwezi kuaminika hadi sasa. Ni akina nani walipiga kura? Wao walikuwa wapi? Na maandamano yalikuwa yanaendelea, mitandao ilikuwa imezimwa, hawa wengine wa kuhesabu kura walikuwa wapi? Ni kivipi waliweza kupokea matokeo ya kura kama ziliweza kupigwa ili hali mtandao ulikuwa umezimwa? Ni maswali ambayo yanaendelea kuulizwa hapa na pale, lakini sasa habari ni kwamba mfereji wa msaada unaweza ama umeweza kukatishwa, kumaanisha kuna uwezekano wa kukalia kiti ambacho hakiwezi kutoa msaada mkubwa kwa wananchi. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.